Basi wasikilizaji wangu na watazamaji katika nafasi hii, ninapenda kushukuru Mungu sana kwa ajili ya kuweza kutupa nafasi kama hii ili tuweze kupata maandiko matakatifu. Majina yangu ni Mchungaji Charles Koromei wa kanisa la African na Church Malel, na ningetaka kuchukua nafasi hii ili tukaweze kupatiana moyo na kuweza kuinuana katika neno lake Mwenyezi Mungu katika wakati huu mgumu tunaopitia, wakati kuna jangwa hili kubwa sana ya korona duniani nzima. Ningeomba tuweze kuomba pamoja ili tuweze kusikiza neno la Mungu litakalotuinua na kuweza kutufariji katika wakati wa sasa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uishie milele, unastahili sifa na utukufu. Twaja mbele zako wakati wa sasa Mungu, tunaposikiza neno lako la kuweza kutuinua. Hakika Mwenyezi Mungu, kuna mambo mengi na maswali mengi tumeweza kujiuliza, hasa tukiwa kanisa katika wakati mgumu kama sasa, lakini Mungu, neno lako linatufariji. Ninaomba Mungu, wasikizaji wangu wanaposikia neno hili, ukaweze kuwainua na ukaweze kuwapa matumaini. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Basi katika nafasi hii ningependa kuweza kuangazia neno moja katika Biblia, na neno moja lile ningehitaji tuweze kuona pamoja ni tumaini, ya kwamba kuna tumaini hasa katika maisha ya Ukristo, na wale wameweza kumpokea Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yao wana matumaini katika maisha haya licha ya mapito magumu yale tunayopitia wakati wa sasa. Biblia inanikumbusha vizuri sana katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wake wa 13 na kuweza kuendelea. Kuna mambo ningetaka tuweze kuyangalia pamoja. Neno la Mungu linasema, Musa akawaambia watu, msiogope. Simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana asifiwe sana. Hilo ni neno lake Mwenyezi Mungu. Tunajua vizuri ya kwamba katika wakati wa historia ya wana wa Israeli ilifika wakati walikuwa na wakati mgumu sana. Walipopata mateso katika Wamisri, na Mungu akaweza kumsimamisha mtumishi wake Musa ili aweze kuongoza wana wa Israeli. Kifungu hiki cha 14 tunasikia ya kwamba ilifika wakati sasa wana Israeli iliweza kubidi waweze kutoka katika mji huu wa Misri na kuweza kuelekea katika nchi ya ahadi aliyopewa wana wa Israeli kupitia wazazi wao kina Abrahamu, ahadi zao, agano ile waliweza kupewa. Na tunaona wakati huu ilikuwa ni wakati mgumu sana. Katika safari hii ilikuwa ni safari ya jangwa, ilikuwa ni safari ya mateso, safari hawakuwa wamezoea katika maisha yao. Lakini mstari wa 13 hadi 15 mahali pale tunaona ya kwamba ilifika wakati mgumu sana. Farao aliamua pamoja na askari yake ya kwamba waweze kuwafuata wana wa Israeli. Na walipoangalia wana wa Israeli waliona wanajeshi, waliona askari wanaofuata, na wakaanza kumlilia Musa sana ya kwamba kwa nini unatuachilia tuweze kuangamia katika jangwa hili? Maana mbele yao kulikuwa na bahari na nyuma yao kuna askari wanaowafikia ili waweze kuangamiza taifa hili la Wanaisraeli. Lakini lile jambo Mkristo ningetaka tuweze kuona katika wakati huu ni ya kwamba Musa alikuwa na tumaini la ajabu sana aliposimama mbele ya Mungu na akamlilia Mungu. Na kuna mambo yale tunaangazia na kuweza kuona ya kwamba yaliweza kufanyika Kwa wana wa Israeli yenye hata inafanyika kwetu katika wakati wa sasa, ya kwamba katika mstari wa 10 hawa watu walikuwa na uoga sana. The Bible says they had great fear. Na katika kwa sababu ya kuweza kuogopa waliweza kumlilia Mungu. Na katika hali hiyo hawakuweza kuwa na tumaini. Walipokuwa na hofu ndani ya mioyo zao, walianza kufikiria maisha ya Egypt, wakaanza kufikiria maisha ya Misri, na walitamani kurudi nyuma kwa sababu walikuwa na hofu ndani ya maisha yao. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba as the results of fear, ile walikuwa wameona na kuweza kuangazia katika maisha yao, walianza kufikiria mambo ya kuweza kurudi nyuma, kwa sababu waliona askari ya wana wa Israeli ya Misri, na wakaona walikuwa katika hali ya jangwa. Maisha yale hawakuweza wamezoea katika maisha yao. Lakini mstari wa 13 tunaona mtumishi wa Mungu Musa anasimama pamoja nao na anawapea tumaini ya kwamba msiogope. Ninajua ya kwamba Wakristo wapendwa, tunapitia mahali pangumu sana katika wakati wa sasa, hasa tunaposikiza vile jangwa hili la korona inaua watu katika Itali na zile zinji zingine, na tunaona sasa imetufikia sisi kama taifa hili. Ningetaka kuweza kuwapeeni moyo na kuweza kuwapeeni katika tumaini ya neno la Mungu ya kwamba msiogope. Jambo hili na vita hili si yetu. Vita hivi ni vyake Mwenyezi Mungu, na ile jambo tunahitajika tu ni kuweza kusimama na kuweza kuona wokovu wa Bwana, kwa sababu kuna tumaini. Kuna neno lake, neno la Mungu linatupa tumaini la uzima ya milele, ya kwamba tumemjua Yesu. Licha ya mambo yale tunaweza kuyafikia, yatakuwa mazito, tutajiuliza maswali mengi, lakini ningetaka kukuambia leo ya kwamba simama imara, kwa sababu vita hivi ni vyake Mwenyezi Mungu. So tunaona ya kwamba Musa akaweza kusimama pamoja nao alipomlilia Mwenyezi Mungu, naye Mungu alihitaji kuweza kumpa nguvu mtumishi Musa. Akamwambia Musa, wajua ni nini unashika katika mkono wako? Na alikuwa na ile vimbo yake. Akamwambia, nyosha hiyo vimbo yako ili bahari iweze kufungua njia na wana wa Israeli wakaweza kupitia mahali pale. So tunaona ushindi wa Mungu katika maisha yetu. Tunapopitia maisha ya Ukristo, wakati mwingine tunaweza kuona nyuma ni ngumu, tunapoangalia mbele ni vingumu sana mahali tunapitia, lakini ningetaka kuweza kukupa moyo jioni ya leo na siku ya leo ya kwamba yale unaona katika maisha yako itafika wakati mwingine hauwezi kuona tena kama Mkristo, kwa sababu vita hivi ni vyake Mwenyezi Mungu na atasimama pamoja naye. I want to encourage you this day that this fight that we are seeing is the fight that the Lord will actually made it through for us. He is fighting for us. We only need and require to stand firm because He's a very faithful God. Bwana asifiwe sana. So ningependa Wakristo kuwapeni moyo ya kwamba tuzidi kuomba, tuzidi kumlilia Mungu, tuzidi kumuita Mungu, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Anajua yale tunayopitia. Wakati mwingine hatutakuwa na vile vitu, maisha yatakuwa tofauti na vile tumeweza kuzoea, lakini nataka kukuambia siku ya leo ya kwamba He is still God. Yeye ni Mungu, atasimama pamoja nasi na atatupigania. Yale tunayoona sasa ni ya muda tu, muda mfupi yatapita, na sisi zote tutakuwa hasa tumeweza kuona ushindi wake Mwenyezi Mungu. Na tuombe. Baba wetu katika jina la Yesu, hakika Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Ni asante Baba kwa sababu tunapoliita jina lako unatusikiza. Na Mungu, ninaomba amani, ninaomba utulivu katika mioyo zetu. Ninaomba Mungu tukaweze kuwa na tumaini ya kwamba vita hivi vitapita na vita hivi sio yetu. Mungu wetu, simamisha watu wako ili waweze kukufikia katika wakati wa sasa. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya washiriki wetu. Mungu, ninaombea kanisa lako, ninaombea dunia nzima Ninaombea Mungu ya kwamba tukaweze kuja mbele zako, kwa sababu wewe ni Mungu una ushindi, na wewe Mungu una mamlaka zote, na yale ulioanzisha Baba wetu wa mbinguni hauwezi kuachilia katika vile ilivyo, utakamilisha na una mpango nzuri katika maisha yetu, maana ninaomba katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu, amen.